Na huku hayo yakijiri, tunaarifiwa kwamba zoezi la kuwasajili wapiga kura wapya limeingia kipindi cha lala salama, huku ikiwa dhahiri kwamba tume ya uchaguzi nchini IEBC itakosa kutimiza idadi ya wapiga kura milioni 4.5. Takwimu zilizotolewa na IEBC sasa zinaonyesha kwamba jumla waliosajiliwa kwa majuma matatu tangu kuanza kwa zoezi hilo ni watu 800,000 pekee, kama anavyotueleza Chemutai Goin.
Zikiwa zimesalia siku 9 kabla ya tume ya uchaguzi IEBC kukunja jamvi la shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya, takwimu zinaonyesha kuwa wengi wa waliohitimu umri wa kupiga kura walikuwa wamesusia zoezi hilo, kwani wiki 3 tangu IEBC kuanza shughuli ya usajili ni 800,492 tu waliokuwa wamefika katika vituo mbalimbali kote nchini, jambo ambalo limemshangaza mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati.
It's a very low turnout. I know Kenyans will normally wait until last minute to come out. So your last minute now is now because we are closing on 2nd of November.
Takwimu za tume hiyo zikionyesha kuwa ukanda wa Pwani wenye kaunti 6, tume hiyo ilipania kusajili wapiga kura 555,000. Hata hivyo, kufikia wiki ya tatu, asilimia 14 tu walikuwa wamejitokeza, wakiwa ni 78,743. Katika eneo la kaskazini mashariki, IEBC ililenga wapiga kura wapya 233,660. Hata hivyo, ni 48,208 tu walikuwa wamesajiliwa. Mashariki mwa nchi, wapiga kura wapya waliokuwa wamesajiliwa ni 53,140 ikilinganishwa na lengo la IEBC la 494,516. Eneo la Mlima Kenya ambalo kwa wiki chache sasa limekuwa ngome ya wanasiasa, IEBC ilipania kusajili wapiga kura wapya 1,317,160. Hata hivyo, katika wiki ya tatu ni asilimia 7 tu walikuwa wamesajiliwa, wakiwa ni 104,514. Bonde la Ufa ambalo lilikuwa na idadi ya juu zaidi ya waliohitimu umri wa kupiga kura, wakiwa ni milioni 1.5, 236,751 tu ndio waliokuwa wamejitokeza. Magharibi mwa nchi, wapiga kura waliokuwa wakilengwa ni 513,823. Hata hivyo, waliokuwa wamesajiliwa ni 68,856. Katika eneo la Nyanza, hali ilikuwa sawia na maeneo mengine, kwani kati ya wapiga kura wapya 991,456 waliokuwa wamesajiliwa ni 138,697. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya waliosajiliwa kufikia sasa ambao ni 71,557. Na ingawa wadadisi walikuwa wamesema kuwa wapiga kura wapya waliokuwa wakilengwa walikuwa muhimu katika kuamua atakayeibuka mshindi, hasa katika kinyang'anyiro cha urais, kinachowashangaza wengi ni kwa nini wengi wao wamekosa kujisajili. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.